Unatoka wapi?
Nataka kucheza kera mama.
Huoni tabu? Huoni tabu?
Salamu alaikum.
Kama rahisi itie nazi. Kaa kitako pale.
Ngoja badilishe hii fulana.
Kaa kitako pale.
Haya.
Nataka nikuulize swali. Vuta hicho kiti kwanza. Vuta kiti.
Hatari mama.
Nataka nikuulize swali mwanangu.
Ndio.
Umelilia kusoma. Nimekusomesha mtoto wewe, nimeuza mpaka mabati mwanangu, mpaka ukamaliza kusoma. Leo ushamaliza kusoma mwanangu, ukiamka huko kwenye kera, huko kwenye bao la kete, huo ni tiabu. Nasema na wewe.
Sasa mama, mimi hapa nimekwambia toka kipindi hicho unitafutie kazi. Unajua na watu wengi wewe, unitafutie kazi. Mimi siwezi kutafuta kazi mwenyewe. Umenisomesha kote huko, nataka unitafutie kazi wewe.
Subiri kwanza, ina maana nishakusomesha, ushamaliza kila kitu. Kwanza vyeti viko wapi? Vyeti viko wapi ulipomalizia shule? Nataka nivikague.
Pale ninapoweka vyeti hapo hapo karibu na wewe, hivyo hapo, hivyo hapo juu ya meza hivyo.
Maana sijapata kuona mtoto kama wewe. Vyeti ngoja ni hapa viko sehemu gani? Mbona si umeweka kwa vyeti vyako hivi?
Hivyo vyote vyangu, vile faili lote. Aha.
Maana sikufahamu. Nishakusomesha, nishauza kila kitu mwanangu, usome. Leo ukiamka unakwenda zako kucheza keram, mara nasikia unaenda mpaka ngazi mia ukipiga makachu. Habari zako zote ninazo. Huo ni tabu. Ama nikutafutie mke uoe.
Sitaki mke mimi, nakwambia unitafutie kazi. Wewe unajua na watu wengi, unitafutie kazi.
Sasa mwanangu, we mtoto wa kiume, kwani unashindwa kuchukua vyeti vyako ukaenda ukatafuta kazi? Mpaka nikutafutie mimi mama yako? Nishakusomesha na kazi pia nikutafutia. Vyeti vyote viko hapa.
Eh.
Nataka nikague. Hiki cha PhD, Master, Bachelor, degree. Mbona cha connection sikioni? Sije kupeleka wewe FM
Connection? Ah,
au umekisave kwenye WhatsApp?
kipo kwenye email yangu huko.
Kwa cha connection unacho?
Ah,
Sijekani nimekupeleka FM nikakusomesha bure.
hapana.
Una uhakika unacho cheti cha connection?
Eh, nacho.
Sasa vyeti vyote nimeviona hapo. Mepa kukutafutia kazi sipajui, maana sijafanyapo kazi mimi nikakutafutie wewe, nitasubutu.
Sasa mama, utanisaidia vipi kama mnapa kunitafutia kazi na unajua na watu wote hapa mjini?
Unataka kwenda nchi za nje? Mimi najuana na watu wa connection za Ulaya.
Connection za Ulaya? Basi mi huko huko.
Ulijua za wapi? Za mbinguni.
Basi mi huko huko, nipeleke huko huko tu kwenye connection.
Utaweza maisha ya Ulaya? Utayaweza?
Kwani na ugumu gani mama?
Ndio nakusikiliza wewe, unaweza nikupeleke? Maana ndio ninaweza hilo.
Naweza. Kuna ugumu gani kwani Ulaya kuna nini?
Tumemaliza, usiniulize maswali mengi. Wewe ukifika ndo utanipigia mimi simu, utaniambia kuna nini. Halo. Salek. Naongea na nani? Vuma Wimbi. Salamu aleikum bwana, wewe nakusalimia. Wache. Sikiliza basi. Nilikuwa nataka nikwambie hapa kuna mtihani niko nao hapa. Mwanangu kashamaliza chuo, kashamaliza digrii, kamaliza diploma, kamaliza PhD, ana mambo yote kashafunga vyuo vyote. Nilimpeleka mpaka FM na mpaka cheti cha connection. Aha. Sasa hapa mwenyewe nilikuwa ndo namuuliza, hata kila nikimwambia tafute kazi, mtoto mvivu sijapata kuona kutwa yuko ngazi mia. Sasa nitaka nikuulize kitu. Nasikia wewe bwana unasafirisha watu, napeleka watu nchi za nje. Hebu subiri kidogo. Unataka kwenda nchi gani?
Mimi nataka kwenda Ulaya.
Ulaya ya wapi? Maana Ulaya kubwa. Ulaya ya wapi? Ugiriki au Italy?
Nataka kwenda Ugiriki.
Halo. Najua wewe kwa connection ndio mtu mzuri.
Connection za Ulaya lakini. Sasa nataka umtengeze mwanangu safari. Safari zako unachaji vipi? Nataka nijue. Kwa meli milioni 2. Ah, sijasikia vizuri, dola 2,000 kwa meli. Aka, mbona rahisi sana. Anatakiwa awe na nini na nini? Hebu ngoja nimuulize. Unaambiwa safari ya kwenda kwa meli ipo, lakini unatakiwa una cheti cha mapishi. Unaweza kwenda ukasomea mapishi maruhubi, nitakulipia.
Aha.
Utaweza kuwa chef wa kwenye meli?
Ah, basi huko kunaona
Ah, sitaki maneno mengi.
basi bora kwa ndege, maana huko process yake refu.
Utaweza? Mie ndo ninatoa pesa zangu. Ushaharibu sana pesa zangu, sasa usinipangie. Ngoja nimuulize tena. Ngoja kwanza, eti kwa ndege kiasi gani? Hala, subiri. Kwa ndege dola 20,000 mpaka ukifika huko nchi za nje.
Mama, pesa si unazo, basi nitolee hizo bora eti.
Pesa sinazo, ningekulazimisha uende kazini, ningekwambia hapo katafute kazi. Shika dabu yako eh? Shika dabu yako. Halo. Hebu niambie kwanza hiyo ya meli hiyo, atakwenda maruhubi kusomea mambo ya nini ya mapishi. Aha. Ina maana achukue lo meli mpaka wapi? Meli gani? Jitihada. Mpaka wapi lo Jitihada inafika? Karibu na Somali. Akishafika bahari ya Somali afanyeje? Apige kati. Aha. Ataibukia huko Ugiriki. Aha, sasa utaniulia mwanangu eti hapa lisipana papa. Ah, hebu ngoja kwanza. Umesikia? Kwenda kwa ndege dola 20,000 mpaka nchi za nje.
Sijasikia.
Kwenda kwa meli dola 2,000, lakini ukasome mapishi maruhubi, una cheti ukaingia kwenye Jitihada. Ukifika bahari ya Somali utapiga kachu, unapiga mkono mpaka Ugiriki, uko tayari? Na ndo unajua kama kuna papa wakale sijakanulia mwanangu. Hebu subiri kwanza. Bwana we, mbona unataka kunifanya kichakaa? Mtoto wenyewe mmoja akapiga kachu hilo vipi? Mimi nataka wewe ya ndege basi, mimi ya meli basi. Ndio kaniulia mwanangu. Ama unasemaje? Changamka basi.
Haina tatizo hiyo, mi basi nimekubali kuhusu hivyo. Nimekubali.
Basi mimi nataka ya ndege. Prosesi za ndege zikoje? Mpaka Ugiriki. Basi ngoja nitakupigia dakika 5, ngoja nizungumze naye. Sikiliza. Acha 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 acha, unachezea nini?
Naam, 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 kusikiliza.
Sikiliza, ya ndege dola 20,000. Nitakwenda kuuza nyumba yangu kwa Bakari ya Bedi. Nikishaiuza nyumba yangu, ngoja nimpigie dalali na kupeleka nchi za nje. Chonde chonde, ukifika huko utafute mayuzi upakie ulete hapa tuuze nyumba yangu naitaka, utaijengea nyingine. Nitakutafutia kiwanja hata Makadara ukajenge. Lakini vipi? Nyumba yangu naiuza nyumba yangu, lakini utanirudishia. Umenisikia?
Nakusikia.
Nisikija nikisikia umefika nchi za nje ukaanza kulewa, ukavutia bangi, ukajisahau kama kwenu una mkataba na kupiga jini kama lilopigwa na Lobaja. Mwenzako Baja yule pale kaenda Ulaya kajitia hashua, watu wamempiga jini yule pale, sasa hivi anafuga sungura. Na wewe nitakuporomoshea jini huko huko uliko, utarudi hapo ukafuge sungura kama Baja. Mwenzako anafuga sungura na mabata, kabakisha story tu, nilikuwa Ugiriki, nilikuwa Itali. Tunatujua sisi hatuchezei wazazi wa Kipemba. Ha?
Sawa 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 sawa.
Si unanijua vizuri kama sichezei mimi mtoto wa Mkanyageni.
Na nakujua mamangu.
Unajua kama kwetu asili yetu mimi Mkanyageni. Sasa wewe nenda Ulaya kanivutie bangi nikupopoe na jini. Utarudi hapo unafuga sungura kama mwenzio. Ngoja niongee na dalali. Naiuza nyumba yangu ya kwa Bakari ya Bedi. Kijana, nije baada ya miezi miwili Nataka nione unapromosha container hapa za used. Nitakwenda mwenyewe bandarini nikazitoe.
Sasa huko watu sasa kazi zenyewe za kubeba box, sasa miezi miwili nitabeba box vipi nikuletee?
Una uhakika kama watu wambeba boksi? Ulimwonana nikabeba boksi kichwani Ulaya. Hiyo si mazungumzo yao tu. Wangapi wanakwenda wanapakia makontena na wote utakwenda